Si wachukue tu.
Kwa majina naitwa James Chuchu, ni chini ya Chief Waso, Waso Location, Central Division, Bula Pesa Ward. Leo kuamkia saa 11 nilipata simu kwa nyumba kumi hapa karibu na police station hapa kuna mawe kwa Laga karibu na bridge ya kwamba kuna mtu ametupa mtoto kwa maji ambaye ni kama amezaliwa leo, kwa sababu anaonekana ni mtoto mkubwa, na nikaenda hapo haraka nikapigia OCS simu akatuma gari na askari. Nimekimbisha huyo msichana alikuwa anataka kutoroka, ni msichana kama wa miaka 19. Nikaenda nikamshika mahali alikuwa amejificha, nikamleta hapo kwa mahali alikuwa ametupa huyo mtoto. Ni mtoto kama miezi 8, kwa sababu anaonekana ni msichana, mtoto msichana. Na ni kama sasa tukapeleka kwa polisi, tukaita DCI, wakakuja kwa scene, wakachukua, wakaandika statement na wameenda kuandika statement ili aweze kupelekwa kwa polisi na aweze kushtakiwa kwa ile makosa amefanya ya kutoa mtoto na kutupa.
Amekaa naye kwa muda.
Kulingana na vile anaongea, vile tunamuuliza, anasema ni kama amezaa mtoto alikuwa amekufa, lakini vile mtoto anaonekana ni kama amezaa, amemtoa na akaua, kwa sababu mtoto anaonekana ni kama alikuwa anataka hata kunyonya, anaonekana ameweka vidole kwa mdomo. Kwa hivyo ni mtoto amekuwa, ni mtoto amekomaa. Kwa hivyo ni kama ameua. Sasa ni mpaka achunguzwe na polisi ndio tuweze kujua ukweli. Wakati tumemuuliza amesema yeye hapo hana bwana, yeye ni ako single, na hiyo labda ndio imesababisha afikirie kuua mtoto, kwa sababu labda anaona hataweza kulea kitu kama hiyo, lakini iko kwa polisi inachunguzwa, hiyo yote tutapata ripoti. Kwa ushauri kwa wale wengine wa erika kama yake, tungewashauri hata kama umepata mimba kwa njia mzuri ama kwa bahati mbaya, usiue. Kuna mashirika mengi wanaweza saidika, kuna na serikali pia inaweza kusaidia mtu kama huyo kama hana namna, lakini kuua hiyo ni makosa na ni hatia kisheria.